Kumbusha mwanamke aliyekuwa na maradhi ya kifafa. Unajua maradhi ya kifafa? Maradhi yakifikwa nayo yule mwanamke anaanguka, nguo zinamvuka, watu wanamcheka. Akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, niombee na mimi Mungu aniondoshee haya maradhi. Na nyinyi mnajua kaenda kwa nani kuombewa? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kitu alichomwambia Mtume ni hiki, na hapa tunataka tuzingatie vile vile kwa akili zetu. Alimwambia, awatasbirin walakil janna. Hii ni opportunity, fursa dhahabia. Huu ni mtihani kwa ule mama.